السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa twakaribia kuingia katika mwezi wa Dhulhijja, bimaana Ijumaa ya leo ndio Ijumaa ya mwisho ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kuiona katika mwezi wa Dhulqaada, na insha Allah Ijumaa ifuatiayo tutakuwa tayari tuko ndani ya mwezi wa Dhulhijja, twaendelea na miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Jambo ambalo tumelichagua leo tuje kukumbushana katika ibada hii ya Ijumaa ni baadhi ya mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mafundisho ambayo yanatuelekeza sisi Waislamu tusichoke wala tusione tabu kutaka udhuru au kutaka samahani endapo sisi tumekosea wenzetu. Dini yetu ya Uislamu ni dini ambayo tumehimizwa sana tutangamane tangamano ambalo ni zuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha katika mafundisho zaidi ya mamoja kwamba sisi Waislamu tufanye bidii tuishi na tutangamane kwa njia mzuri na kwa tabia mzuri. Wewe isikilize hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, innakum lan tasau nnasa biamwalikum fasauhum biakhlaqikum. Mtume asema hakika nyinyi hamuwezi kuwatosheleza watu kwa mali zenu. Yani ukaamua kunyoosha mkono, kila mmoja umkunjulie mkono wako, hauwezi kutupatia sisi viumbe tukatosheka, hata ukatupatia mali yako yote mpaka ikamalizika. Innakum lan tasau nnasa biamwalikum, hakika nyinyi hamuna uwezo Wa kuwakunjukia watu kwa mali zenu, mukawapatia watu mali zenu na wakatosheka. Mtume asema uwezo huo hamuna. Upi ndo tunao? Uwezo upi tunao? Mtume asema fasauhum biakhlaqikum, ikiwa huwezi kumpa kila mtu mali na akatosheka, tabia zako waweza kumpa kila mtu na akatosheka. Waweza kuishi na watu kwa tabia mzuri na watu wakaridhika kwa ile jinsi ambayo wewe waishi nao, lakini mali zako hauwezi kuzigawanya mpaka watu wote wakaridhika, ila tabia waweza. Ikiwa tabia waweza, maana yake ni uishi na watu kwa tabia mzuri na utangamane na watu tangamano ambalo ni zuri. Hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotuelekeza, na ndio katika ile hadithi maarufu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akatuambia, mudaratu nnasi sadaqatun, kujua kuishi na watu, kujua kwenda na watu ina thawabu sawasawa na kutoa sadaka. Wewe ikawa waketi mahali haugombani na mtu, waketi mahali haukosani na mtu, watu wote waenda nao vizuri, watu wote watangamana nao vizuri. Ushamjua mtu fulani ni mtu pengine yuko hivi, wenda naye vizuri, amgombani. Umejua huyu huku hapendi kuambiwa hivi, wakasirika, haumwambii, waenda naye vizuri. Mtume akwambia kule kujua kuishi na watu, jambo hilo lina thawabu sawasawa na kutoa sadaka. Mudaratu nnasi sadaqa, bimaana sisi Waislamu twatakikaniwa tuishi kwa tangamano zuri, sisi kwa sisi na sisi na wasiokuwa sisi, twatakikaniwa tutangamane kwa namna ambayo ni nzuri. Lakini katika huku kutangamana sasa, hata ukajitahidi utangamane na watu vizuri, bado mwisho wa siku wewe ni mwanadamu, waweza siku ikatokea ukamkosea ule mtu. Kweli mashallah, wajitahidi utangamane naye vizuri, wajitahidi uishi naye kwa tabia njema kama dini yako ya Uislamu ilivyokufundisha, lakini kwa kuwa bado una sifa ya ubinadamu, waweza siku moja ukateleza, ukafanya jambo likamkera ule mtu, ukafanya jambo likamuudhi ule mtu. Hili laweza kutokea, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, kullu bani adama ama kullu bani adama khata'un, hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye hakosei, kila mmoja yuwakosea. Lakini wa khairul khata'ina at-tawwabun, wakosea kumkosea Mungu, wakosea kuwakosea wenzako pia, vovote hupatikana, hakuna mkamilifu. Inachotakikaniwa ni kule kukaa na watu kwa namna ambayo ni nzuri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii namna ya kuketi na watu kwa uzuri, kuna maneno mazuri Mtume ameyaelezea yanayoonesha kuwa tabia zetu sisi hazilingani. Ingawaja maneno haya yanayo maqal baina alulama, yameteremshwa yakafikishwa mpaka daraja ya dhaifu, kwamba ni maneno ambayo ni dhaifu, lakini katika fadhailul a'mal hayana wasiwasi wowote kama wanavyofahamu hilo wote wanaoshughulika na ilmu ya mustalahul hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja baada ya swala ya alasiri akaanza kuwazungumzia masahaba zake maneno mengi, akawaeleza aliyowaeleza. Katika jumla ya maneno aliyowaeleza, Mtume aliwaambia hivi: nyinyi waumini ama nyinyi binadamu, miongoni mwenu kuna watu ambao ni albati alghadab, inna minhum albati alghadab, kuna watu ambao hasira zao ziko mbali, Yani si mwepesi wa kukasirika, na akikasirika ni saria alfai, ni mwepesi wa kurudi mkaelewana. Hii ni tabia ya grupu ya kwanza. Kuna watu hawakasiriki haraka, na ikitokea sasa amekasirika ni mwepesi wa kurejea muelewane. Hii ni grupu ya kwanza. Kisha kuna grupu ya pili ambayo ni opposite ya hii. Kuna watu ambao wanakasirika haraka, na wakikasirika haraka ni wazito kurejea muelewane. Ile ya kwanza hawakasiriki haraka, na wakikasirika wepesi kuelewana. Grupu ya pili wanakasirika haraka. Sasa akikasirika, uliza mpaka muelewane wewe, si mwepesi kuelewana na mtu baada ya kukasirika. Hiyo ni grupu ya ngapi? Ya pili. Kisha grupu ya tatu Mtume akasema, na kuna wengine ambao ni wepesi kukasirika, wepesi kurudi. Hizi ndio grupu tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam alizoziweka. Kisha akasema, mwamjua mtu mbora katika hizi grupu? Mtu mbora ni yule ambaye si mwepesi wa kukasirika, hasira zake ziko mbali, akasiriki haraka, na akikasirika ni mwepesi wa kurudi kuelewana na yule waliokasirikiana naye. Shari katika wao ni upi? Ni yule akasirikae haraka halafu harudi haraka kuelewana na mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajulisha kwamba mtu mzuri ni yule ambaye hakasiriki mapema, na akikasirika basi ni mwepesi wa kurudi aelewane na yule ambaye walikuwa wamekosana. Huu uwepesi wa kurudi sasa ndio hiyo al-i'tidhar, Muislamu kuwa na tabia ya kutaka samahani. Tabia hii wakati tunapotangamana sisi kwa sisi, tusipoiweka mbele, ikawa mtu akimkosea mwenziwe hawi mwepesi kutaka samahani, hawi mwepesi kumwambia naomba uniwie radhi. Tabia hii tusipoiweka mbele, ndiyo pale tunakuwa na ugomvi usioisha, ndiyo pale tunakuwa na uhasama usiomalizika, ndiyo pale tunafungiana midomo zaidi ya siku tatu, ndiyo pale tunakuwa na uadui baina yetu. Chanzo, kuna mmoja alimkosea mwenziwe na yeye ni mzito, hawezi kwenda kumwambia mwenzake nisamehe, hawezi kwenda kumwambia mwenzake naomba uniwie radhi. Kwa hiyo ni dharura tabia hii iwe mbele hapa. Jambo lolote likitokea ambalo si zuri, yule ambaye amelifanya awe mwepesi kumrudia mwenzake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, la yajuzu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam, haifai siku tatu zipite muislamu amemgura muislamu mwenzake, yaani kulitokea kitu kati yao na hakuna mmoja anayetaka kurudi kutaka samahani mpaka zimepita siku tatu. Tumesema haifai hiyo, yule aliyokosea arudi akatake radhi. Mtume asema yaltaqiani, Waislamu wawili wanakutana, fayuridu hadha wa yuridu hadha, huyu yatoa mgongo na mwingine yatoa mgongo, yani hatutaki kuonana sisi bwana, mimi na wewe tuna ugomvi, wewe kivyako na mimi kivyangu, hakuna kuelewana. Mtume asema haki gani hiyo? Wewe kutana na Muislamu mwenzako mwageuziana sura, wakati kuna tatizo lilitokea na mwaweza kulisuluhisha. Mtume asema si haki ipite siku tatu halijasuluhishwa tatizo hilo. Kisha Mtume akamaliza maneno yake kwa kusema wa khairuhuma, mbora katika hawa wawili waliokosana sasa, ambao zimefika siku tatu, mbora wao ni upi? Mtume akasema alladhi yabda'u sahibahu bisalam, ni yule ambaye yuamwanzia mwenzake kumpa salamu. Yule anaweza kumwambia mwenzake assalamu alaikum, huyo ndiyo mbora kuliko yule mwingine aliosalimiwa. Kwa nini? Kwa sababu huyu aliosalimia yeye ndo aloamua, wacha ugomvi uishe, wacha nimalize uhasama, wacha nimalize hunu uadui. Kwa nini sisi ndugu wawili tupishane na hata salamu tusipeane? Tumesema mbora ni yule ambaye yuanza kumsalimia mwenzake.
Ndiyo maana ikawa hatutakikaniwi Waislamu tuendekeze ugomvi, hatutakikaniwi Waislamu tuendekeze uhasama, tuendekeze vita. Badala yake twatakikaniwa tukimbilie katika kutakana radhi, kutakana udhuru na kuelewana. Aweza mtu akakupita mahali umeketi na akasahau kukusalimia, si linatokea jambo hilo? Labda mtu fikra zake ziko mbali, hata hakukuona, maskini ya Mungu. Kitu cha kwanza unachotakikaniwa wewe ambaye hukusalimiwa, mpe udhuru. Jiambie, huyu mwenzangu mawazo yake yako mbali, huyu mwenzangu ana ABCD, mpe udhuru, kuliko ukimbilie yule akutana na mimi anisalimie yule, tayari ushafanya hiyo ni sababu ya ugomvi. Na yule mwingine akigundua kwamba mimi nilimpita mwenzangu sikumsalimia, akimbilie kutaka udhuru, samahani, fikra zilikuwa mbali, sikujafanya kusudi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ili ule undugu uregee mahali pake, kwa sababu twatakikaniwa tukimbilie katika kutakana radhi na kushikana pamoja na kuelewana. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ndiyo twajifundisha kwake kitu chochote katika maisha yetu, katika jambo lolote twajifundisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume siku moja amekwenda mahali wako wale vigogo wa Kikureishi, wale wanaompinga, wale mamasta wa kumpinga wako hapo, kina Utba ibn Rabia, kina Abu Jahali na wengine. Mtume siku hiyo akaingiwa na mahofu kwamba hawa jamaa nikiwaeleza maneno ya Mungu leo wanaweza wakaamini wakasilimu wakawa wenzetu. Mtume akawa yuko bizi kupambana kwa hoja kuwatolea hawa watu ili waingie katika dini ya Uislamu. Wakati huo akatokea bwana mmoja ambaye tayari ni Muislamu, bali ni muadhini wa Mtume hasa, ambaye alikuwa kipofu, akiitwa Abdullah ibn Ummi Maktum. Huyu bwana alipotokea akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa yuwamzungumzisha Mtume, na Mtume yuko bizi kuwapiga wale watu dawa. Mtume yuwang'ang'ana na wale, huyu tayari ni mtu wangu, huyu tayari ni mfuasi wangu, wacha nipambane na hawa. Yule bwana amekazana kumwambia Mtume, ya Rasulullah. Alipoanza kumzungumzisha Mtume, Mtume akageuka kidogo, na huyu bwana ni kipofu. Kama kule kugeuka ni kama ishara, haya maneno ya huyu tuweke pending kwanza, tudili na hawa ambao si Waislamu, nikiwapata huyo nitamrudia nimsikize. Kitendo hichi cha Mtume kumpa mgongo yule bwana kipofu Abdullah kikasababisha Allahu tabaraka wa taala akaziteremsha aya katika Qur'an ambazo tumetanguliza kuzisoma. Ndani ya aya hizo yuwamlaumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini umejiliwa na mtu kama yule Abdullah na wewe hukumsikiza ukawa umeng'ang'ana kuzungumza na wale wengine? Aya zikamwambia Mtume, bismillahir rahmanir rahim, abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Qur'an yamlaumu Mtume kwamba Mtume amekunja uso alipojiliwa na ule bwana, kama vile niache kidogo ni wapate hawa. Mtume amekunja uso, analaumiwa, kwa nini wakunja uso? Watawalla, Mtume amegeuka. Kwa nini umegeuka? Kwa sababu umejiliwa na kipofu. Wama yudrika la'allahu yazakka, wajuaje huyo kipofu ndo ambaye atajitakasa mbele ya Allah? Au yadhakkaru, au huyo kipofu ndo ambaye atamkumbuka Mwenyezi Mungu, fatamfahu dhikra, kumkumbuka huko Mungu kumnufaishe. Wajuaje wewe?
Mtume anaendelea kulaumiwa, aambiwa amma man istaghna fa anta lahu tasadda, mtu ambaye yajisikia, ajiona ana mali, ajiona ana pesa, ajiona amejitoosha, wewe huyo ndio ambaye umfuata. Chana nao wale, shughulika na hao hao watu wako. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akalaumiwa na Mola wake katika hilo. Nini Mtume alikifanya baada hapo? Baada ya kulaumiwa kuhusu huyu kipofu Abdullah ibn Ummi Maktum, nini Mtume alikifanya baada ya hapo? Mtume alianza kumkirimu huyu bwana ikramu ya ajabu sana, kama ishara ya kwamba nataka udhuru kwa kile ambacho kilitokea. Muislamu atakikaniwa akimbilie katika kutaka nini? Udhuru. Baina yako na mwenzako kushatokea suu tafahum, baina yako na mwenzako kushatokea uhasama, kimbilia wewe uende ukaumalize ule uhasama, na wewe ukianza wewe ndo mbora, kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alivyotueleza kwamba mbora ni yule anayerudi kuumaliza ule uhasama, yule wa kwanza. Huu ni mfano mzuri ambao tutauchukua kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini ondoka hapo, nenda kwa bwana mmoja akiitwa Habbar ibn al-Aswad. Huyu bwana alisababisha kifo cha binti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Zainab bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Utasikia vipi wewe mtu akisababisha mtoto wako wa kike afe, na si mtoto mdogo, binti mkubwa ambaye mpaka shaolewa? Wewe utasikia vipi mtu asababishe kifo cha binti yako tena kwa makusudi? Sasa ndivyo alivyofanya huyu Habbar ibn al-Aswad, akasababisha kifo cha mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akatoa agizo kwamba huyu bwana akipatikana apelekwe mbele yake. Habbar huyu akafikiria nini cha kufanya, akaona wacha nikimbie niende nikatafute ardhi zingine niishi, atanipata wapi? Ardhi akaiona imemuingilia dhiki, kwa hiyo salama yake ni akimbie. Kila alipojaribu kukimbia bado aliona mimi salama yangu sikukimbia, najisumbua, mimi natakikaniwa nirudi nikatake udhuru kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na niende nikatake samahani. Kila alipojaribu kukimbia bado yaona salama yake ni arudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya fathi Makka, Mtume kuutia Uislamu ndani ya mji wa Makka, huyu bwana Habbar ibn al-Aswad alifanya mpango mpaka akafika mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu hapa muuaji wa binti ya Mtume Muhammad, huyu hapa mbele yake. Aliposimama mbele ya Mtume akamsalimia kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, assalamu alaika ya nabiy Allah. Na wakati huo bado hajasilimu, lakini yamuita Mtume nabiyullah na yuko mbele ya Mtume, na kilichomleta ni aslimu. Amwambia Mtume, assalamu alaika ya nabiy Allah, amani iwe juu yako ewe nabii wa Allah. Kisha akaanza ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akapiga shahada mbele ya Mtume. Baada ya kutamka shahada, sasa kuna maneno akaanza kumwambia Mtume, walaqad harabtu minka fil bilad, mimi nilikuwa na kukimbia katika miji, mara naenda mji hunu. Wa aradtu lahaqa bil aajim, nilitaka niende katika miji ya watu ambao hata si Waarabu, nende nikakae huko. Asema lakini kila ninapojaribu kufanya bado dhamira yangu anambia rudi ukatake samahani kwa Mtume. Asema nikakumbuka aidataka wasilataka, nikakumbuka tabia zako nzuri, nikakumbuka jinsi unavyounga watu, Jinsi ulivyo na tabia njema, nikajiambia huyu Muhammad kwa tabia hizi nitakwenda vipi mimi nikamtake samahani, nikamtake udhuru, akatae ile samahani na udhuru wangu? Asema ndiyo maana leo nimekuja hapa mbele yako na kuomba. Amwambia Mtume, inni muqirrun bisui fi'li, nimekiri kitendo nilichokifanya ni kibaya. Amweleza mu'tarifun bidhambi, nakubali kwamba mimi nimefanya dhambi, kumuua binti ya nani, sababisha kifo cha binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume baada ya kumsikiza muda wote ametulia, yuamsikiza tu. Bwana ajieleza, amepiga shahada, Mtume yuamsikiza tu. Alipomaliza kila kitu, ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu. Neno la kwanza lililomtoka Mtume kwenye kinywa chake alimwambia qad afautu anka, nishakusamehe. Yani hakuna kwenda huku wala kwenda huku. Sikwambii mambo haya yamenitokea mimi na wewe. Hawezi kusimama mbele yangu huyo mtu, hawezi kusimama mbele yako. Atapata nafasi wapi asimame mbele yako? Tena asimame aongee, wewe umeketi wamsikiliza, alafu umsikilize amalize, na wewe neno la kwanza umwambie nimekusamehe. Hapana, si rahisi mambo kama haya kwetu sisi, lakini Mtume atufundisha kwamba ukiwa wewe imani yako ni ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi ukitakwa udhuru, ukitakwa samahani, ni lazima ukubali ile samahani. Mtume akamwambia kad afautu anka, nishakusamehe. Kisha akamwambia waqad ahsana Allahu bika haithu hadaka ila alislam, Mungu amekutendea wema wewe alivyokujalia ukasilimu, shukuru. Kisha akamwambia walislamu yajubu ma kana qablahu, Uislamu siku zote wafuta mambo yaliokuwa nyuma. Mtu akisilimu leo, yote ya nyuma yamefutwa, kama amezaliwa leo vile, hana tena kitu chochote. Pale pale Mtume akamsamehe Habbar. Kwa nini? Kwa sababu amekuja kutaka udhuru mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio maana ukaambiwa tabia ya Muislamu atakikaniwa akikosea awe mwepesi wa kwenda kutaka udhuru kwa yule aliyemkosea. Nenda ukaendelea kusoma visa kama hivi vimetokea wakati wa Mtume mara ngapi? Hayo kina Ka'b ibn Zuhair mfano ni kama huno huno. Yote twafundishwa sisi tujifundishe tabia ya al-i'tidhar, kutaka udhuru, kutaka samahani, kutaka radhi. Iliwahi kutokea siku moja bwana mmoja akiitwa Mistah ibn Uthatha. Mistah alikuwa ni mtu akilishwa chakula na Sayyidina Abu Bakar, kula yake yatoka nyumbani kwa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Na wewe ukiwa kuna mahali ndo wapewa chakula, kuna mahali ndo wewe wapata shibe yako, hapo mahali watakikaniwa utende wema, kwa sababu ndipo unapopata riziki yako. Mistah huyu, Mistah, lilipotokea ile kashfa ya kusingiziwa Bibi Aisha mke wa Mtume kwamba amefanya kitendo kisichostahiki na yule Safwan ibn Mu'attil. Habari hizi zilipotokea mjini, katika watu walozishika wakawa wazisambaza tena kwa nguvu kwamba mke wa Mtume amemsaliti Mtume, ilikuwa ni huyo Mistah, huyo mke wa Mtume ambaye yeye yuwasambaza kwamba amemsaliti Mtume ni Nana Aisha. Nana Aisha babake ni Saidina Abubakar. Saidina Abubakar ndo anamlisha huyo bwana. Yani kwa haraka haraka hakustahiki kuyatangaza haya maneno, alikuwa tu kwa uchache ile kwamba babake huyu mke ndo anayenilisha, ilikuwa hilo litosha sambaza yale maneno, lakini aliyasambaza. Sayyidina Abubakar alikasirika, akaapa, wallahi mimi sitomlisha tena Mistah, haoni chakula changu baada ya leo.
Aya ziliposhuka zikaweka mambo wazi kwamba yale maneno ni ya uzushi na wale walioyasema wapewe adhabu kadha kadha. Saidina Abubakar aliapa, wallahi Mistah kama ataona tena tonge langu. Aya zingine zikamlaumu Saidina Abubakar, zikamwambia wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa an yu'tu ulil qurba, yoyote ambaye Mungu amemkunjulia asiape kwamba sitompatia jamaa yangu, akikusudia Saidina Abubakar. Mungu amekupa mali, usile kiapo kwamba hutolisha watu wako, mlishe hivyo hivyo. Mistah alipokwenda kutaka radhi kwa Sayyiduna Abu Bakrin, Sayyidina Abubakar pale pale alimpokea akamkubali, na moja kwa moja akarudia yale yale aliyokuwa akimlisha kama kawaida. Kwa nini? Kwa sababu Mistah amekwenda akaomba radhi, na Muislamu atakikaniwa awe na tabia hiyo kila anapokosea. Sayyidina Abubakar huyu huyu radhiallahu anhu, siku moja alipita mahali akawakuta masahaba watatu, na hawa masahaba hawana asili ya Kiarabu. Ilikuwa ni Suhaibu Rumi ni Mrum, Salman al-Farisi ni Mfursi, na Bilal. Bilal twamjua ni Mhabasha. Wote watatu hawana asili ya Kiarabu, walikuwa wameketi mahali. Akapita Abu Sufyan. Abu Sufyan alipopita, hawa watu watatu wameketi, wakaanza kuambiana, wallahi ma akhadhat suyufu llahi min aduwi llahi ma akhadhaha, panga za Mungu hazikuwamaliza maadui wa Mungu kisawasawa. Nini kinachomaanishwa? Panga zao wao, hawa watu watatu, panga zao wao ni panga ambazo zainua bendera ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni panga za Mwenyezi Mungu, na yule Abu Sufyan anayepita ni adui wa Mungu. Sasa wanajiambia hizi panga zetu hizi bado hazijawamaliza maadui vizuri. Ni kama wanamaanisha huyu anayepita huyu tulifaa tumbwage kichwa chake chini. Saidina Abubakar akawalaumu hawa masahaba watatu, akawaambia, mwasema maneno haya lisayidi Quraishin, mwasema maneno haya kwa kiongozi wa Makureishi, akikusudia kiongozi wa Makureishi ni ule Abu Sufyan. Saidina Abubakar hakusimama upande wa masahaba wenzake kwamba ni kweli Abu Sufyan ni adui wa Mungu na haki yake kichwa chake kianguke chini. Saidina Abubakar hakusimama upande huo, alisimama upande wa Abu Sufyan ni kiongozi wa Makureishi. Mtasema vipi hivyo? Hata kama mkafiri, lakini kiongozi wa Makureishi hamfai kusema hivyo. Aliposema maneno haya Saidina Abubakar, yeye mwenyewe akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kumshitakia walioyasema. Ya Rasulullah, Suhaibu Rumi, Salmanu al-Farisi na Bilal wamezungumza jambo fulani, mimi nikawaambia, nikawalaumu, mutasema vipi maneno hayo kwa kiongozi wa Kikureishi? Sikiza jibu la Mtume. Mtume akamwambia Saidina Abubakar, la'allaka aghlabtahum, hayo maneno uliowaambia isije ikawa umewakasirisha Abubakar, wao ndo waliokuwa kwenye haki, panga zao ni panga za Mungu na zatakikaniwa ziwamalize maadui wa Mungu. Ni kweli wao wako kwenye haki, hayo maneno yako isiwe wewe ndio uliokosea. Saidina Abubakar alipomwona Mtume hivi akashtuka. Mtume akaongezea akamwambia, la in kunta aghlabtahum laqad aghlabta Allah, kama umewakasirisha hao watu watatu ujue na Mwenyezi Mungu pia umefanya nini? Umemkasirisha. Saidina Abubakar pale pale akarudi haraka kwa hawa masahaba watatu kwenda kuwataka radhi. Akifika awauliza wale masahaba watatu, hal aghlabtukum, jamaa, mimi mmewakasirisha? Wala mwambia au sio wasiwasi, kama mmewakasirisha naomba muniwe radhi, munisamehe. Mara moja amerudi kwenda kutaka udhuru, kwa sababu ameteleza, kwa sababu alichokifanya labda kimewaudhi wale ndugu zake ambao ni masahaba watukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi ndivyo tunavyotakikaniwa sisi kuwa. Unapojijua kwamba kosa lako, kimbilia ukatake radhi.
Kutokimbilia ukatake radhi, maana yake wewe una kibri, kwa sababu siku zote mwenye kibri neno samahani haliko katika dictionary yake. Maneno yote aweza sema, ila samahani, naomba radhi, haya hawezi kuyazungumza. Sasa Muislamu mzuri ni yule ambaye akikosea anakuwa mwepesi kurudi kwenda kutaka udhuru, kwenda kutaka samahani, kwenda kutaka radhi kwa yule ambaye amemkosea. Ndivyo Waislamu tunavyotakaniwa kuwa. Leo ni wangapi ambao wanaona uzito kuomba samahani? Wangapi ambao ni wazito kutaka udhuru? Hivi kweli itatokea mtu ambaye ni tajiri amkosee maskini amwambie samahani? Ila wachache, lakini wengi wao hutumia ule utajiri wake kana kwamba umemruhusu asiwe na neno la samahani, kwa sababu tu yeye ana nini? Ana utajiri. Hautakaniwi kuwa hivyo Muislamu. Ni wangapi katika sisi leo kwa sababu ya cheo, madaraka, mtu hawezi kumwambia samahani yule aliyoko chini yake kicheo, hawezi kumtaka radhi, hawezi kumtaka udhuru yule aliyoko chini yake, na yeye cheo kiko juu. Huona nikimtaka radhi huyu mimi nitakuwa ninajidunisha, mimi nitakuwa ninajiweka chini, mimi nitakuwa ninajidharaulisha. Akaamua kubakia hata kama ninamkosea mimi siwezi mwambia samahani. Wangapi ambao tabia zao ndio hizo, kana kwamba kile cheo kimempa kibali, kikamwambia ukiwa na cheo hichi futa katika mdomo wako neno linaloitwa nisamehe ama samahani. Muislamu hatakani kwa hivyo. Ni wangapi leo katika waume hawajui kuwaambia wake zao samahani? Yeye kwa kuwa ndio mume, samahani haipo. Nikimwambia samahani, sasa mimi mume wa kivipi? Mwanamume asemi samahani. Na labda funzo kama hili mtu ikawa alitia kwa mtoto wake, amwambia wewe ni mtoto wa kiume, hakuna mambo ya kusema nisamee, nisamee, nisamee nini? Wewe mwanamume bana, mwanamume anakuwa strong, anapeana mafunzo kwa mtoto mdogo, mtoto akose neno linaloitwa nisamehe katika kinywa chake. Na kinyume chake, ni wangapi katika wake wakikosea waume zao hawawezi kusema nisamehe mume wangu, hawawezi kusema samahani mume wangu. Na Mtume alipiga mfano mzuri akasema, mke mzuri ni yule ambaye akijua mume wangu amekasirika, usiku ukifika humwambia mumewe, wallahi sipati mimi usingizi kabla wewe kuniwia radhi mume wangu. Hukimbilia kutaka radhi kwa yule mumewe alomuoa. Wake wangapi leo vibri vawazuilia kuwaambia waume zao nisamehe, kuwaambia waume zao samahani. Anamchukulia mume wake kwa kuwa miaka imekuwa mingi walioishi, anamchukulia kama brother, anamchukulia kama mshirika, kama mpinzani wake. Mimi mwambie yule samahani, tushaishi miaka 30 sasa, neno samahani kwetu halina kazi tena. Hatutakikaniwi kwa hivi. Ni nyumba ngapi ambazo leo zimeharibika, watu hawaombani radhi, watu hawaombani msamaha, nyumba zikaporomoka, nyumba zikaharibika. Ni mara ngapi uadui umekuwa mrefu, ugomvi wa muda mrefu, kwa sababu kila mmoja ameshikilia, hawezi kumwambia mwenzake nisamehe. Ikapelekea uadui huo, ndugu akakosana, ikapelekea familia zikakatana, ikapelekea ujamaa ukaondoka, ujirani mwema ukapotea. Sababu ni moja tu, hakuna ambaye yuko tayari kumwambia mwenzake samahani, naomba udhuru, nisamehe. Ikapelekea kila kitu kikaondoka. Mara ngapi twayaona kama haya? Sasa haya yote sisi kama Waislamu kwetu hayatakikaniwi kupatikana. Nini twatakikana? Twatakikana katika maisha tunayoishi, mikwaruzano haiwezi kukosekana. Hatuishi malaika, tuishi sisi binadamu, kila mtu na tabia yake kama tulivyotanguliza mwanzo. Lakini kinachotakikaniwa ni pale ikitokea umemkwaruza mwenzako kwa ulimi au kwa kitendo, umefanya jambo likamkera, ondoa kiburi, rudi kamwambie naomba samahani, naomba udhuru, naomba radhi kwa hichi kilichotokea baina yetu. Hivyo ndivyo alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tabia kama hizi Tukiziregesha kwenye jamii zetu, tukiziregesha katika majumba yetu, makazi yetu, maofisi yetu, mabiashara yetu, ndizo ambazo zitatupelekea tuishi katika njia ya amani na mapenzi, kwa sababu hatuwekeani vitu kwenye nyoyo. Anayemkosea mwenzake huenda akamtaka samahani na mambo yakarudi sawasawa. Insha Allahu taala, kwa haya tulioyazungumza, Mwenyezi Mungu atupe nguvu na atupe uwezo tuweze kuyafanyia kazi. Mwenyezi Mungu atufungulie barabara za kuyatekeleza mafunzo mazuri kama haya tuliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atukunjulie, Mwenyezi Mungu atupe riziki za halali, Mwenyezi Mungu atufungulie katika majumba yetu, amimine baraka katika mitaa yetu, amani katika nchi yetu, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.